Wengi tunakula kuku na hata kama hatuli basi baadhi yetu tunafuga, lakini naamini katika maisha ya mwanadamu ambaye anaishi mjini hata wa vijijini, siku ya sikukuu haiwezi kupita bila kuku kuchinjwa, bila wenyewe wanamuitaga kwio kuchinjwa. Hiyo inakuwa sio sikukuu, especially kwa watoto. Niko katika maonesho ya 32 ya kimataifa ya wakulima, wengi tumezoea kuyaita Nane Nane. Leo ni siku ya pili yamefana, kila mtu anapita kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kinamvutia. Nimepita kwenye mabanda mengi, nimejionea vingi, lakini moja ya jambo ambalo limenifanya niingie hapa katika banda hili la kuku ni baada ya kuambiwa kuna kuku anaitwa Kuchi. Huyo ni kuku hatari zaidi, wenyewe wanamuita kuku mtata, kuku ambaye kwa namna moja ama nyingine anapigana na ana historia yake, kwa nini amekuwa hivyo na mpaka kufikia hapa. Katika maonesho haya ya Nane Nane nimekutana na mtaalam wa masuala ya mifugo ambaye ni Daktari Hassan Ali Mlutu. Anatuelezea kuhusiana na kuku aina ya Kuchi, lakini pia tunapita kwenye mabanda mbalimbali hapa katika maeneo ya Nane Nane.
Huyu ni yule pale ni kuku aina gani huyu?
Kuchi huyo anaenda huko, kuchi huyo huyo.
Sifa za kuku kuchi ni zipi?
Sifa za kuchi, kwanza anakuwa na miguu mirefu kama ya mbuni, alafu anakuwa na hizi nani tunaita taso hizi nyekundu, hizi nyama za chini, hii ya juu inabonyea ndani, unanielewa? Alafu akitembea anatembea kama mbuni hivi. Alafu hawawi na manyoya mengi kivile, ila wanakuwa na nyama nyingi, kidari kidari kweli. Tatizo lake ni testi. Ni ya kuku ndio, nini kuku, na kama hujui testi unaweza ukasema hey, kuku, lakini hamfikii huyo tunayemuita kawaida. Unaona hata aka kajamaa aka, unaona hii nani yake hapa juu, aka kana asili, lakini sio piwa kuchi. Piwa kuchi ni yule alienda kule,
Na historia yako kuhusiana na masuala ya ugomvi nini, au sio huyu?
ndio huyo kuchi. Huyo ametengenezwa India kwa ajili ya mashindano ya kupigana kuku. Sasa huyu tatizo lake moja, ukiwafuga mahali madume wakiona wanapanda, unaelewa, anampiga na hapigi, anampiga mpaka anamsikilizia amekufa, ndio anamwacha. Sio ile kukimbia, akikimbia anaachwa, anamshambulia kweli. Kwa hiyo hiyo imesababisha mahali ambapo umeweka kuchi, matokeo yake, alafu na kupanda, kwa sababu wanakuwa wakubwa sana, kupanda kwao ni kwa shida na huwa hawapandi pandi. Matokeo yake ni kwamba kuchi wanapungua. Ukisema uweke kuchi peke yake mahali, ukubali kwamba mayai mengine mengi yatakuwa visa. Sababu anatamia unakuta matatu manne ndio yalipata nani, yalirutubishwa.
Huyu kuchi ukimweka na mtoto ikitokea wakapigana,
Mtoto binadamu? Hapana, huwa hawana shida hiyo. Kuna kesi moja ilitokea, lakini hiyo ilikuwa ni bahati mbaya sana. Mama alikuwa anafua nguo, amemlaza mtoto hapa pembeni. Anasikia mtoto analia. Sasa si unajua, yeye anaendelea kufua tu, analia. Kugeuka hivi, aliona kwenye kitovu hapa kahisi ni kiharage, akakitoa.
kumbe ilikuwa ni nini?
Ni kitovu. Yeye akajua labda ni kiharage, akaking'ata akavuta.
Yani kuchi akajua hapa kuna harage,
Nani na nang'ata kweli. Akamnyofua kitovu mtoto.
alipona,
Bahati nzuri alimwaisha hospitali, madaktari wakarudisha utumbo wakamshona.
lakini ladha yake sio tamu kivile.
Sio tamu kivile, asikudanganye mtu, mimi ndiye nafahamu kuku. Sio tamu kivile, lakini ni bora kuliko broiler au chotara, ni bora. Na hawa chotara, broiler na saso na wenyewe ukiangalia na hawa wanyama hawa wana afadhali broiler na saso. Wale wanyama ndio ladha zero. Na sasa nikuambie, unajua kwa nini ladha yake ni zero? Nyama ili iwe nyama inakuwa na kitu tunaita lactic acid. Lactic acid inatokana na glucose ulio nayo mnyama alio nayo kwenye misuli. Sasa unapomchinja Hawa kuku wa kienyeji kwa sababu muda mwingi mara wanaparura wanafanya nini? Kwenye misuli yao kunakuwa na nani glucose nyingi, na kwenye maini yao kunakuwa na kitu wanaita glycogen. Anapochinjwa kuna kitu tunaita aging, yani kumwacha kwa muda. Unatakiwa kuku masaa 3 4 ndipo apikwe, anakuwa ameshatengeneza lactic acid ya kutosha, nyama yake inakuwa tamu. Sasa niambie, hawa kuku wavivu kutembea kama kuroila, saso, haya hawa wa kizungu ambao wanafugwa ndani hawana nani glucose nyingi na glycogen nyingi, nyama yao haiwezi kawa tamu.
Kwa hiyo kuchi ni bora ule kuchi kuliko ule broiler au sasa. Japo ni mtata.
Japo ni mtata lakini tunampenda, na bei yake anafika mpaka 300,000. Jogo wewe fikiria, anafika mpaka 300,000. Nenda Morogoro pale utawaona kuna sijui ni program gani, lakini wanawaleta sana pale. Jogoo anafika mpaka 300,000. Yaani paja ukilishika hivi wenyewe wanasema bastola. Bastola.